Tunawajua wao ndio wanakutana na rais wa kitambo Uhuru Kenyatta wakijaribu kuvunja chama cha ODM, na tunawaambia Uhuru alitudanganya 2022, hatuwezi kubali tena atudanganye tena. Sisi si wajinga, tuko na akili, akili timamu, tuko na intelligence yetu. Hatuwezi kubali tena kudanganywa mara ya pili. Asante.
John Mbadi, John Mbadi, wacha kupang'ang'a, wacha kupang'ang'a. 207 nani aliwadanganya? 2013 nani aliwadanganya? 2017 nani aliwadanganya? Hapo 2022 unasema mlidanganywa. Mlidanganywa na kila kitu mlipewa, mpaka pesa mlipewa. Pesa mlifanya nazo nini? Hiyo ndo swali. Uhuru Kenyatta aliwapatia pesa, akawapatia machinery, akawapatia deep state, bado mkatoka bure bila uongozi. Ambia wananchi ukweli, wacha kupang'ang'a na jina la Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta should be an excuse vile mlifail 2022 general election. Pesa za agent Uhuru alitoa hiyo siku kura ilikuwa ipigwe, na ukienda Mount Kenya wakati huo, wakati wa hiyo siku ya kupiga kura, kwa every polling station huko Mount Kenya 2022 siku ya kupiga kura, Azimio hawakuwa na agent. Azimio hawakuwa na agent ya kulinda kura ya the late Raila Amolo Odinga. Huyu sasa amekuja hapa kupang'ang'a, anadhani hatujui nini ilikuwa inaendelea. Pesa za agent zilienda wapi? Tujibu hiyo swali. Pesa za agent zilienda wapi? So John Mbadi, kama unapang'ang'a, pang'ang'a na kitu kingine, lakini sio jina ya former president Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alijaribu, yeah? Uhuru Kenyatta tried his level best, lakini nyinyi ndio hamkuwa mnataka uongozi. Mlipewa mpaka jeshi, mkapewa mpaka mapolisi, bado mkashindwa kuchukua uongozi. 207 nani aliwadanganya? Wajaluo, viongozi wa Wajaluo, John Mbadi, sema tu hakuna kiongozi Ujaluoni ako na pesa ya kufund presidential campaign kutoka mwanzo mpaka mwisho. Hiyo ndo kitu utuambie, lakini kupang'ang'a na jina ya watu acha. Alafu acheni kudanganya Wajaluo mkishachukua pesa kwa William Samoei Ruto.